Najua kwenye harakati zako za kukua hivi ushawahi kukutana na neno wazazi huwa hawaachani hivi eh? Hii ni story pia ambayo huwaboa watu wengi sana, especially girls ambao wanakutana na mwanaume ambaye yuko na mwanamke mwingine tu ambaye aliwahi kuzaa naye. Huyu hapa ni Tanasha Donna na Diamond Platnumz, penzi limerudi tena, ni makopa kopa tu hapa katikati. Unafahamu pia kama T Donna, Tanasha ndiye mwanamke ambaye alipata nafasi ya mabahati ya kushare birthday na mkwewe. Huyu ni Mama Dangote. Hii bahati moja kubwa sana, na hii ni moja kati ya jambo ambazo zilipelekea pia baadhi ya watu kuamini kwamba inawezekana kuachana kwa Tanasha Donna na Diamond Platnumz ikawa ni story ndefu sana, lakini kiko wapi bana eh? Sasa hivi bana Diamond Platnumz amerudi kwenye kurasa za Tanasha Donna, na nikujuze tu kwamba suni tuna celebrate pia kuzaliwa kwa Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna. Umesikia story pia juu ya ujio wa Tanasha Donna Bongo kwa Mama Dangote pale kwa ajili ya kushare birthday, labda pia atamleta Nasibu bana na vitu kama hizo hapo, utafurahije furahije pia ewe mwanadamu mwenzangu ambaye huna baya. Zuchu inakuwaje kuwaje mpaka sasa hivi? Hebu tulia, acha hilo hapo bana. Sasa hivi bana kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea pia kwenye maisha ya Tanasha Donna. Achana tu na Diamond Platnumz sasa hivi kumfollow tena Tanasha Donna kwa maana ya kwamba baba karudi nyumbani. Tanasha bana ukiangalia pia amekuwa wa moto, amekuwa mcute kweli kweli bana. Hivi hata ingekuwa mimi kweli ni bwana Simba ningeshindwa kweli kujirudisha rudisha hapa. Unajua kama Tanasha Donna na Diamond Platnumz bana ilifikia time wakawa wame-unfollowliana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani Diamond Platnumz alimunfollow Tanasha, na Tanasha pia alikuwa amemunfollow. Nafikiri Tanasha ndio alianza bana. Unajua wanawake huwa wana hasira sana. Tanasha bana alimunfollow bwana Simba, so Simba pia akalipiza akaona wewe kuweza kweli. Ni tofauti kidogo kwa Diamond Platnumz na msanii mwenzake kama Alikiba kwenye mitandao ya kijamii. Unajua Alikiba bana hajamfollow msanii yoyote yule kwenye akaunti yake Instagram. Ila juzi alimfollow Nifa then akamunfollow baada ya kuona mke wake amewasha moto bana. So ilitokea hiyo. We Kiba. Hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda bana. Lakini Diamond Platnumz ni kawaida kwa sababu amefollow watu wengi sana. Ila baada ya kuachana na Tanasha Donna alikuja akamunfollow, wakati Tanasha pia alimunfollow Diamond kwenye akaunti yake, lakini pia kwenye akaunti ya Nasib JR pia alimunfollow Diamond Platnumz ili asiwe anamuona hata mtoto bana. Si unataka kumuona mtoto ukiwa mbali, wewe unakuja Kenya. Sasa hivi bana mambo yako bulbul. Ni kipindi kifupi kimepita tangu juzi hapa tulipoona pia Tanasha Donna ameposti emoji za kulia akiweka pia moyo kuvunjika. Yaani ni kama Baba Tombombo alimpigia chini hivi. Nafikiri ni Mr. Madevu aliyetupostia juzi kati pale. Watu wakasema da, oi Tanasha, hizi ndevu zote ukuweza kweli bana. Lakini alikuja kutupostia pia kama penzi liliingia mdudu hivi. Tanasha pia ana bahati bana, penzi huingia mdudu haraka hivyo. Unajua hizi mambo pia bana ni bahati eh. Unajua huwa zinaenda na bahati. Unajikuta tu kwa kwenye mahusiano kidogo watu wanakupiga chini. Ukizingatia pia unajua Tanasha ni peace kali bana. Yaani sasa hivi ndio moto zaidi licha ya surgery ambayo tumeisikia pia kama alikuwa na mpango wa kuifanya. Kuhusiana na uhakika juu ya yeye kuikamilisha hiyo surgery, kwa sababu aliwahi sema akipata pesa ataifanya. Ilikuwa ni surgery nafikiri alisema anatamani kidogo kuongeza vijimakalio nini bana, hatari sana. Wakati kuna watu wanalia na hizi surgery bana kuhusiana na mambo za makalio, kuna watu bado wanazitaka bana, si hao kina Tanasha Donna sema nataka bana kidogo kijisajari hicho. So amekuwa wa moto sana sasa hivi na ameahidi pia nafikiri kumleta Nasibu Bongo soon tu, nafikiri hilo pia huenda atalitekeleza. Yani hana baya kwenye hilo, tuendelee kusubiri tu, ila hii ni bahati moja kubwa sana. Unajua kushare birthday bana na mkweo sio mchongo mdogo. Yani da Ila hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda bana. Diamond Platnumz kasharudisha majeshi kwa mrembo Tanasha Donna. Usiniulize kuhusiana na Zuchu bana. Zuchu alijipanga. Zuchu wakati anaingia kwenye mahusiano na Diamond, licha ya wabongo kumwambia kwamba bana umejiingiza kwenye kitunguu utatoa machozi muda wote, yeye alikuwa anamjua Diamond ni mtu aina gani. So unajiuliza kwa nini Diamond Platnumz kamfollow tena Tanasha kwenye Instagram account ya T Donna. Ilo mimi alinihusu bana. Hem, tusubiri tu kile ambacho kitaendelea kutokea. Tusubiri tarehe ya birthday kama kweli T Donna atatua Bongo, alafu akitua ni kitu gani ambacho kitaendelea. Nakumbuka zile drama baada ya T Donna kuwepo Bongo. See you next time. Hapa ni Hot Chamber, kazi ni binamu bananga.